Wanajiita mabro bro. Bro, shikilia shikilia uzito bro, huh? Yo, I got you, you got me, bro bro. Ikawa sasa akimtongoza Zaituni, akimchapa, si ile ya kumpiga, utuelewa nikisema akimchapa chake kimoja. Akimpa kimoja anapiga pasi kwa yule bro bro, naye Zaituni anachapwa na yule bro mwingine. Yaani maisha yao yalikuwa hivyo tu. Wakimpata Hadija kule, mambo Hadija po mzuri, alhamdulillah, njoo kwangu hicho. Anamwambia vipi bro, kuna Hadija huku nikupasie? Anapasi. Yaani hiyo ndio ilikuwa mambo yao tu huko mtaani. Namwona Cynthia ndo yule pale mrembo, anachukua ndani, ambia bro niko naye huku ndani, namwambia ukimalizia leta huku kwangu. Yaani maisha yao yalikuwa hivyo tu. Yaani msichana mmoja wote wawili, msichana mmoja wote wawili, msichana mmoja wote. Yaani maisha yao yalikuwa hivyo tu. Wazazi wanaletewa lawama, jamani, hawa watoto wako mbona wanafanya hivi huku mtaani? Wakiambiwa mama wanatuonea sisi NSM, wasichana wanatufuata wenyewe sijui nini. Yaani wanapeana tu mambo mambo. Wazazi wanaletewa malalamishi tu kila siku. Ha, mtoto wako sijui nani nilimwona na mtoto wangu. Oh, mtoto wako nilimwona mtoto wangu. Ambwa. Wakijaulizwa ambwa, mama sisi ma NSM ulizaa wana kitu hichi watoto NSM kituangalia hivyo wasichana wote wanakuja kwetu wanatuonea bana. He, he. Vikaja vikawaponza. Wakashika wasiposhika. Ama tuseme saa zao 40 zilikuwa zishafika tayari jamani. Wakampata kisichana kirembo. Msafi kabisa. Shepu hilo, shundu hilo, kalimati ndi. Sura kiangalia alhamdulillah. Mweupe mtoto, rangi hiyo. Kawasema miwahi hapa. Kama kawaida ndani. Kampigia msela wake. Nimepata chombo sasa niko nacho hapa ndani. Wacha nikimaliza baada ya siku mbili tatu na kupiga pasi. Hey. Kumbe mdada watu jini. Mdada watu jini nyie. Wacha mtoto wa watu aanze kutolewa mishipa live live. Yaani mambo live yatolewa mshipa huu, mshipa mkononi choma. Dada mfyonza damu, ambwa kie nyamaza. Hapo hapo. Mimi nilikuwa na njaa huko kwenye nintoka nipate borere wataka kimya. Fyonza damu mama. Kata mshipa mwingine, kata mshipa mwingine. Fi kaanguka. Niambie sasa. Jamani, waume, msifikiri basi majini yameisha huku mtaani, wapo. Tena warembo we. Mtakufa vibaya nyi. Mtoto wa watu ndo hivyo jamani, maisha yake akapotea hivyo hivyo. Kaa siku mbili tatu mtu atoki. Kakake kuja kumtafuta, kafika hapo, kaka hayupo. Kaka wa zamani sasa, ngeli ni Ali, alikuwa mjini hayuko, mtoto yuko hapo, mishipa katolewa karibu yote. Endeleeni tu, wekeni ndani tu, mtakuja kukutana na viumbe ambavyo haviliki. Viumbe ambavyo haviliwi duniani mtakutana navyo. Au umesikizeni shauri yenu. We hanya tu baba, hanya tu awe.
Nimechoka nasema.